Sisi mkitupa mamlaka, tunataka tuhakikishe Mtanzania anatibiwa bure, kwa sababu inawezekana. Mtanzania, endapo serikali itaweza kuhakikisha kuna mlango mmoja tu kukusanya mapato ya nchi na kuyasimamia vizuri na kupunguza matumizi, hasa kuwa na mawizara mengi ya utitiri, tunaamini Mtanzania anaweza kutibiwa bure bila kulipa chochote, kwa sababu Watanzania hawaumwi siku moja. Lakini matibabu ya anasa yatalipiwa, kwa sababu matibabu ya anasa ni matibabu ambayo watu wanabadilisha viungo, wanaongeza shepu na nini. Haya yatalipiwa kwa sababu ni matibabu ya anasa. Lakini matibabu ya kawaida Mtanzania anaweza kutibiwa bure. Sisi tunajua tukiweza kusimamia vizuri mapato ya nchi, ukusanyaji wake, na kuwaondoa wakusanyaji wa mapato kuwa wengi, tukabakiza mkusanyaji wa mapato mmoja na akatumia njia ya kistaarabu, tunaamini Mtanzania atatibiwa. Kwa mfano, leo hii kuna tatizo kubwa la ukusanyaji wa kodi katika nchi yetu, kwa sababu tuna vyombo vingi vinakusanya kodi na sio chombo kimoja. Na hata anayekusanya kodi, utaratibu wa kukusanya kodi hajauweka kistaarabu. Mfano, leo hii halmashauri anakusanya kodi, uongo kweli? Halmashauri ni mtaalamu wa kodi, kwa nini akusanye kodi? Jambo lingine, maliasili wanakusanya kodi, uongo kweli? Wao wana utaalamu wa kodi? Tunataka mkusanya kodi awe mmoja tu, au wanaitwa TRA, ambao kazi yao ni kukusanya kodi. Lakini TRA sio ukusanyaji wa kodi wa kuwafuata watu majumbani na kuwafanya wafunge milango. Tunataka tubadilishe mfumo wa kodi uwe rafiki. Na tutakusanya kodi kwa mtindo gani? Tutawagawia Watanzania wote wafanyabiashara EFD mashine bure, alafu tukusanye kodi kwa kutumia taarifa zao. Mbona TANESCO wanakusanya pesa zao bila shida? Kwa nini TRA iwe shida? Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tutagawa EFD mashine bure katika nchi hii ili watu wakusanye kodi vizuri. Jambo lingine, tunataka elimu itolewe bure kweli, sio tunasema bure alafu mtoto anapeleka 1000 shule, anapeleka hela ya mtihani. Hiyo sio bure, hiyo ni bure kidogo. Tunataka bure kweli, kwa sababu mbona enzi za Mwalimu Nyerere, ambaye kipindi hicho hata madini na maliasili za nchi zilikuwa hazijulikani sana, watu wamesoma bure, wengine wamekwenda hadi nchi za nje. Leo inakuwaje? Tuna kila kona kuna madini, kila kona kuna mali. Kwa nini tunashindwa kuwapea watoto wetu wasome bure? Lakini jambo lingine, tunahitaji maji yatolewe bure kwa Watanzania wote. Inawezekana. Sisi tuna vyanzo vingi vya maji ambayo ni mito na maziwa. Leo hii mkoa wa Kigoma kuna mgao wa maji. Mgao wa maji, sisi tuna ziwa Tanganyika lina maji matamu, maji ambayo ukienda unakunywa bila shida. Serikali inashindwa kuhakikisha kwamba inawapa watu maji katika nchi hii. Mito tunayo mingapi? Maziwa, mabwawa. Sisi tutafanya yafuatayo ili kutoa maji bure. Jua mnaliona? Jua mnaliona? Hivi jua ni chanzo kikubwa cha nguvu ya umeme. Umeme wa sola mnaujua nyie ndugu zangu, lakini upepo mnaujua? Upepo ni chanzo kikubwa cha umeme. Serikali inashindwaje kufunga mitambo inayoendeshwa na nguvu hizi za asili zikawa zinavuta maji na kuleta mabomba makubwa katika miji mikubwa, alafu wananchi wenyewe kwa gharama zao wavute maji waingize ndani mwao watumie bure? Inashindikana nini? Kama Gaddafi aliyekuwa katika jangwa aliweza kuwafanya wananchi wake wakala bure, wakaishi bure, wakalipwa kila kitu, sisi tunashindwa nini kuwapa watu maji? Maji tu ya kunywa. Lakini ndugu zangu, nchi yoyote ya watu wenye maendeleo lazima iwe na ustaarabu. Na ustaarabu katika nchi hii unazungumzwa kirahisi rahisi, lakini ustaarabu ni lazima uwekewe misingi maalum. Sisi mkitupa ridhaa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa kupitia utashi wa kura zenu, tutahakikisha tunapiga vita ushoga na usagaji katika nchi hii kwa sheria kali, kwa sababu haya yatafanya tusiwe na taifa baada ya miaka 40 ijayo.
Yataua taifa letu, na haya hayajaandikwa na chama chochote, kwa sababu wao wanafanya siasa lakini hawafanyi maisha ya watu. Sisi NRA tunafanya maisha ya watu kama sehemu ya kujenga taifa letu. Kwa hiyo jambo hilo kwetu ni marufuku, lakini tunataka tumalize wizi wa mitandao katika nchi hii. Wizi hatari sana katika nchi hii, wizi halali umehalalishwa. Leo wanaibiwa watu wote bila kujua, na polisi hawaendi. Unanunua bando, unapewa muda maalum wa kulitumia. Ikifika muda ule alijaisha, linaondoka. Nani ameenda kushtaki polisi kaibiwa kwamba bando langu limeondoka? Huwa linaenda wapi? Mmewahi kujiuliza? Huu ni wizi halali katika nchi hii ambao hatuwezi kufumbia macho. Hivi wewe ndugu yangu, naomba nikuulize, Mtanzania, mwana wa Kigoma, inawezekana leo umeibiwa bando asubuhi au jana, au kizubaa saa 7:30 linaondoka. Hivi uliwahi kununua mchele ukaweka ndani mwako, mwenye duka akagundua hujaupika akaja kuuchukua? Inawezekana? Kwa nini bando langu nimenunua keshi bila deni na watu wanachukua wanaondoka nalo? Haya mambo mwisho wake ni huu. Tunaamini kabisa kwamba kutokana na nguvu za Watanzania walizopewa, tunaamini kabisa kwamba wizi huu unafika mwisho kuanzia tarehe 29 ya mwezi wa 10 mkichagua, baada ya kukabidhiwa wino mwekundu wa kutumia katika nchi hii. Mitandao hii itanieleza mabando ya watu kwa miaka yote wamepeleka wapi. Tutawalipa fidia Watanzania wote bando za GB 200 200 nchi nzima kwa fidia ya wizi wa miaka yote waliotuibia, ili wajifunze kuto kuwachukulia watu mali halali walionunua. Tumewaambia Watanzania wote, kila tunapokwenda mumwandae mwanasheria ambaye tunayoyasema tutaandikishana na tutasaini. Tukisipoyafanya mtupeleke mahakamani, kwa sababu serikali inashitakiwa. Asije mtu akaletea mporojo alafu akipata nchi anawachezea, hamwezi kumshtaki popote. Ilani ni mkataba kati ya wapiga kura pamoja na wanaotaka kupigiwa kura. Hauwezi kuja na mkataba ukawapa watu alafu watu wakakufanyia utani. Tunataka tunachokisema, tumewaambia watu wa Ujiji pamoja na Kigoma yote, waandaeni wanasheria, tutawalipa sisi, tutakubaliana tunayoyasema. Tusipofanya nyie mtupeleke mahakamani. Asije mtu hapa akafanya ngonjera, akaleta wasanii, akagawa kanga na vitenge, at the end of the day anadisappear, anasema nitafanya mwakani, hamna shida, wakati amesema atafanya mwaka huu. Tunasema hivi, mwisho wa siasa za vyama na kuwa na siasa ya taifa ni mwaka huu. Lazima tufanye siasa kama tunatetea haki za Watanzania na sio kama tunatetea vyama vyetu. Leo hii hapa mna wabunge, lakini naomba niseme wabunge hawa msiwachague kwa sababu ya majina yao, msiwachague kwa sababu ya vyama vyao, wachagueni kwa sababu ya uwezo wao halisi walionao kama wanaotaka uongozi. Naona mfano mzuri, mnaona nimesimama juu hapa, sina hotuba kwa sababu hotuba ni maisha yenu na yajua. Siwezi kuja na msululu wa makaratasi nianze kuwasomea hapa, nani kamwandikia? Ndugu zangu wa Tanzania, wapiga kura, wakazi wa mkoa wa Kigoma, kama wewe una chama, mtoto wako hana chama, piga kura ambayo itakuwa ni uhai, usalama pamoja na ulinzi wa mtoto wako wa miaka 5. Acha ushabiki katika maisha ya kwako wewe na mtoto wako. Usikubali kupiga kura kwa ushawishi, kwa sababu kura hiyo itamwathiri mtoto wako siku moja. Piga kura baada ya kusikiliza, na msidharau chama chochote cha siasa. Wakija muhakikishe wamekuja na nani, sikilizeni, msichague vyama. Huyu mwanachama mnamkimbia wa chama huyu anakuja kuongea hapa, kesho akiwa kiongozi, akiwa rais, akiwa mbunge, akiwa diwani, tayari utakuwa huna mamlaka ya kusema kwa sababu haukuchagua. Wanafilosofia mmoja anaitwa Albert Einstein amesema, watu wenye akili timamu Anashangaa, maneno haya ni mshangao. Anasema watu wenye akili timamu na wasomi wako bize kuendesha magari mjini, alafu watu wapumbavu wanaendesha nchi. Kuweni makini sana ili mjue mtu ni mzima, amekamilika kisaikolojia na akili yake, aje aseme na nyie, mmuulize maswali ili mjue mnampa kiongozi mtu anayejua. Vijana, kina mama, kuna ugonjwa katika nchi hii wa kupeana vitu vidogo vidogo, lakini anakupa kitu kidogo anakuwa tayari amemalizana na wewe. Sikilizeni vizuri ndugu zangu, kina mama, vijana, msisuse uchaguzi. Vijana, msisuse uchaguzi. Vijana, msiseme kwamba nikipiga kura yangu itapotea. Sheria za nchi hii zimefanyiwa marekebisho mazuri sana. Piga kura yako utaiona. Piga tu uone kama hazijai. Usiogope. Vijana wamekuwa wako bize siku ya uchaguzi, alafu baadaye wanalalamika. Tunataka tuhakikishe ajira kwa vijana zinakuwa ni haki yao ya msingi. Ulinzi na usalama wa vijana pamoja na taifa lao, pamoja na kina mama, pamoja na raia wa Tanzania ni haki ya msingi ya kwanza. Haya mtayapata baada ya kumchagua kiongozi ambaye mmemuelewa na kumwamini. Msipoenda kusikiliza mikutano, msipopiga kura, basi mtakuwa ni wale wasomi na wataalamu walioko bize na mambo yao, wakati nchi inaendeshwa na watu wasiokuwa na uwezo. Simameni imara, piga kura, nenda kafanya shughuli zako. Habari ya kuambiwa ulinde kura sio kazi yako, ni kazi ya wakala wa chama chako ambaye ameteuliwa kwa mujibu wa sheria. Achana kabisa kuleta fujo katika uchaguzi huu, kwa sababu tunataka umoja, tunataka usalama, tunataka ulinzi, usawa. Baada ya uchaguzi kuna maisha, maisha lazima yaendelee. Na waombeni msiingie katika mkenge wa kushawishiwa kufanya fujo. Vijana, fujo haitakusaidia, itamuathiri mzazi wako, itamuathiri mtoto wako pamoja na familia yako nzima. Kwa hiyo haya mnawaona mbele ni sehemu ya wabunge na madiwani katika nchi hii ambao wao ni wagombea pia katika majimbo mbalimbali, hasa mkoa wa Kigoma. Nawaombea kura ili nipate waziri mkuu miongoni mwao. Sifa ya kuwa waziri mkuu lazima uwe mbunge wa jimbo uliopigiwa kura. Kwa hiyo nipeni hawa tupate waziri mkuu katika nchi hii kutoka Kigoma hapa. Lakini nipeni kina mama hawa, vijana hawa, angalia damu changa hiyo. Sasa hivi dunia inakimbia, tunataka watu wa kufikiri haraka na kufanya maamuzi sahihi. Wenzetu wamefanya mengi mengi sana, lakini wamechoka. Hata wazazi wetu, hata gari ya zamani imechoka. Kwa hiyo wenzetu wametengeneza barabara miaka yote zaidi ya miaka 30, wametengeneza mashule, wamechoka. Tunataka tuwasaidie kulinda shule hizo na kuziongezea uzoefu na mambo mbalimbali katika shule hizo. Kwa hiyo tunawaambieni ndugu zetu, tunataka meya wa manispaa Kigoma Ujiji kutoka kwa kina hawa hawa mnaona mbele yenu. Kama hukunielewa mwanzo, nielewe haya mambo ya mwisho matatu. Jambo la kwanza, tunahitaji usalama, amani, mshikamano wa taifa letu kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Haya mambo ni muhimu sana. Jambo la pili, piga kura kwa sababu umeelewa unamchagua nani kwa sababu gani, na usipige kura kwa sababu ya ushawishi wa mtu pamoja na mambo aliyokuwekea mbele. Jambo la tatu ambalo ni muhimu sana, hakikisheni mnawaelekeza wenzenu, mnawaelekeza majirani, rafiki, jamaa kwamba mwaka huu wa uchaguzi ni mwaka muhimu wa kufanya maamuzi ambayo yatatufanya tuwe salama kwa miaka 5 ijayo. Hayo yashike, kuwa nayo, yafanyie kazi kuhakikisha kwamba tunakwenda kutengeneza taifa la watu wenye ustaarabu na maamuzi ya kwao wenyewe kwa utashi, na sio taifa la kuelekezwa na wanasiasa ambao wengi wamekuwa wanasiasa kuliko kuwa Watanzania. Sisi tunasema taifa kwanza, vyama baadaye, tukimaanisha hatuko tayari Kuhakikisha tunaisaliti nchi yetu. Hatuko tayari kuleta shida wala vurugu katika nchi hii. Na sisi nawaelekeza madiwani wangu na wabunge hapo mlipo, mimi kama mmenipendekeza kwa mgombea wenu urais, na mimi nitakachokuwa naelekeza maana yake ndio na nyie ni maelekezo kwenu. Mimi binafsi niko tayari na chama changu kupokea matokeo ya aina yoyote yatakayotokana na kura halali zitakazopigwa katika box la kura zikisimamiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ambayo naiamini pasi na shaka, kwa sababu utaratibu wa uchaguzi umekuwa vizuri. Na nyie madiwani na wabunge wangu, boksi halali la kupiga kura ndio lenye maamuzi ya Watanzania. Nikisema hamjapata, waunge mkono walioshinda, maisha yaendelee. Wakisema mmeshinda, tekeleza tuliyoyasema kwa sababu ya maisha ya Watanzania. Hakuna sababu ya kuwaingiza watu barabarani, hakuna sababu ya kuleta vurugu, kwa sababu tunaamini Tanzania ndiyo baba na mama wa vyama hivi vya siasa. Vyama vya siasa ni zao dogo tu katika nchi hii ambalo havitakiwi kuwa sehemu ya tatizo wala kuwafarakanisha Watanzania wanapokuwa wanafanya nao kazi. Kwa hiyo na nyie nawapeni maelekezo kwamba endapo mtapata matangazo mmeshinda, lazima muwaheshimu Watanzania, na endapo mmeshindwa, basi tutakubali, kwa sababu sisi sio washindi wa uchaguzi. Uchaguzi ni mali ya Watanzania na washindi ni Watanzania wapiga kura, kwa mujibu ya ibara ya 5 inawapa mamlaka kuweka uongozi wa kupiga kura. Kwa hiyo kuanzia leo fanyeni siasa zenu kistaarabu, ongeeni na watu kama mnaongea na mabosi wa nchi hii na sio kama mnaongea na watu wa kuwapa maelekezo. Wao ndio wenye maelekezo kwenu na wala sio nyie. Na ndio maana sisi tunashughulikia sana swala la taifa kuliko chama, kwa sababu chama kina shughuli zake na taifa zina shughuli zake ambazo kila mmoja lazima aunge mkono.